Kumzungumzia Luis Miquissone, umzungumzie Banda, bado inaweza ikawa sio sahihi, kwa sababu kumbuka pia Miquissone ni mchezaji ambaye anaperform katika uwanja wote, anaperform katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambao uwanja ni mzuri, anaperform kwenye uwanja wa nyasi bandia, ukienda kule Bukoba, Kaitaba, ukienda kule Zanzibar au hata ukienda Chamazi kule kwenye nyasi bandia anaperform kwenye uwanja ambao sio rafiki, uwanja wa Sumbawanga, mvua imenyesha, kuna matope, anaperform. Kwa hiyo sio kazi rahisi kupata proper replacement ya mtu kama Luis Miquissone kwa sasa hivi. Labda watu kama kina Peter Banda ni kuwapa nafasi kwanza at least hata mechi 8 mpaka mechi 9, kama kweli athibitishe anaweza kuperform katika uwanja wa Benjamin Mkapa, athibitishe anaweza kuperform kwenye uwanja wa Nelson Mandela labda Sumbawanga dhidi ya Tanzania Prisons, athibitishe anaweza kuperform kwenye uwanja ambao sio rafiki, mvua zinanyesha Shinyanga, athibitishe kwamba anaweza. Kwa hiyo sio kazi rahisi. Kwa hiyo kuanza kufananisha sasa hivi bado itakuwa ni mapema sana. Kwa hiyo ni swala la kusubiri, ingawa kwa uwezo wa kuchezea mpira, kwa maana ukiangalia footwork ya wachezaji na record walizokuwa nazo katika timu zao ambazo walikuwa wanacheza, hapana shaka ni wachezaji ambao almost wameperform katika michuano ya kimataifa, lakini sasa kuthibitisha ile performance ndio kitu ambacho huwa kinahitaji muda. Kwa hiyo pengine sio mechi moja, sio mechi mbili, aperform mechi 5, mechi 6, mechi 7, hapo ndipo unaweza ukaanza kumrank, kwa sababu performance huwa sio issue, consistency ndio issue. Unaweza ukaperform leo hii umeperform, alafu kesho ume underperform, maana yake ni kwamba you are nothing, lakini una perform, una perform, una perform, una perform kama ambavyo alikuwa anafanya yeye Luis Miquissone. Hapo ndipo unaweza ukaanza kumrate kwamba huyu sasa anaonekana anaweza kuvaa viatu vya Luis Miquissone. Kwa eneo la Clatous Chota Chama, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anacheza soft football, lakini ni mtu ambaye ana composure ya mpira ya kiwango cha zaidi ya 100%. Yaani ukimpa pasi mtu kama Clatous Chota Chama, hata kama akiwa na maadui 11, utulivu aliokuwa nao ni sawasawa na utulivu ambao anakuwa nao hata kama akiwa hana adui. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo of course yeye ni exceptional, lakini kupata wachezaji wa namna ile, wapo wachezaji ambao hata Kanouté ameonekana kuwa na uwezo huo. Of course ingawa ameonekana kuwa na yeye anaweza kuwa na manufaa kwa Simba kwa sababu achilia mbali kucheza attacking, lakini pia ameonekana kuwa na uwezo wa kucheza box to box. Ni mtu ambaye anaweza kutumwa kwenda kukaba, anaweza kutumwa, I mean kusupport kwenda kushambulia. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa Simba wanaweza wakamtumia katika maeneo yote. Wanaweza kumtumia kwenye attacking, lakini pia hata wanaweza kumtumia kwenye defensive. Inategemea sasa na strategy ambayo mwalimu anaweza kuwa nayo. Kwa hiyo kwa Clatous Chota Chama pale katikati panaweza pasiwe na madhara sana, kwa sababu watu wengi wachezaji walio hata kina Larry Bwalya ambao wana uwezo wa kumiliki mpira. Eneo la umiliki wa mpira sio shida. Shida itakuwa ni mfumo ambao kocha atakuwa anaingia nao. Akiingia na proper style ya kuchezea mpira na wachezaji ambao wakiwa wamewapa majukumu sahihi, hapana shaka eneo hilo bado Simba wanaweza kuendelea kulimiliki, kwa sababu safu ya kiungo inao viungo wengi ambao wameonekana kuwa na uwezo wa kumiliki mpira. Lakini kwa Luis Miquissone ile risk taking ndio moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kumtofautisha na wachezaji wengine. Lwanga chini anacheza na Jonas Mkude, wanakuwa double pivot holding, kazi yao kubwa ni zaidi ya 70% au 80% ni kukaba. Kwa hiyo wakikaba kazi yao, yani kazi ya attacking midfielder yeye ni kuchezea mpira, ni kuattack, ni kusupport. Kwa hiyo kuwa hana majukumu, mikimbio yake mingi ni ile mikimbio ya mpira. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinampa nafasi. Kwa hiyo mwalimu hata Kanouté kama ataamua kumtumia hivyo, kikubwa sasa ni aweke double pivot. Of course inategemea pia na mechi ambayo atakayokuwa anacheza, lakini kama anaweka holding midfielder wawili, Kanouté anacheza juu kumpa jukumu la kuattack na kuchezea mpira, hapana shaka ni mchezaji ambaye ameonekana footwork yake iko vizuri, ball receiving, jinsi ambavyo anavyotuliza mpira na kuweka mpira sehemu salama ni miongoni mwa vitu ambavyo ile first touch ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinamuainisha aina ya kiungo, kwa sababu kiungo unavyomuona Clatous Chota Chama namna ambavyo anavyo receive mpira kwa utulivu na kuweka mpira sehemu salama, kitu ambacho huwa kinapelekea mlinzi ashindwe, yani asimame, kwa sababu siku zote unajua mpira hata ukija kwa kasi, first touch ukiusimamisha hakuna mlinzi atakayekuja moja kwa moja, lazima atasimama. Sasa ni mmoja kati ya vitu ambavyo Clatous Chota Chama huwa anafanya, lakini hata ukiangalia Kanouté naye pia ball receiving yake, hata Larry Bwalya namna ambavyo ile first touch yake jinsi ilivyo ni first touch ambayo ni sahihi kwenye safu ya kiungo. Kwa hiyo kikubwa ni majukumu ambayo kocha atakayokuwa anawapa wachezaji. Kama anampa jukumu la wewe kazi yako ni kuchezesha playmaker. Unajua playmaker kazi yako ni kuzunguka free zone katika eneo lote, wewe kazi yako ni playmaker. Wewe ndio unaamua uchezeshe timu, wewe unaamua timu icheze speed ipi, icheze kwa pesi kubwa, uslow down tempo. Kama kuna wakati ulivyokuwa unamuona Clatous Chota Chama, timu inakimbia, yeye ana slow down mpira, alafu anaanzisha yeye jinsi atakavyoamua yeye, lakini Lakini malengo ya timu yanatimia. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo of course ndio sometimes ile ni inborn instinct, yani amezaliwa nayo, lakini kuna wachezaji wengine unaweza kumpa jukumu hilo akaweza kutekeleza. Kwa hiyo kwa Kanouté ameonekana kuwa na vitu vyote ambavyo vinaweza vikamfavor katika eneo la attacking, lakini pia vinaweza vikamfavor pia hata katika eneo la defensive. Ndio sababu uliona katika mechi iliyocheza kwa mfano TP Mazembe, kuna migongano ambayo alikuwa anafanya kipindi cha kwanza, migongano ile physical battle, unaona kabisa kwamba huyu anaweza pia kucheza eneo la holding, lakini pia anaweza kwenye eneo la attacking, kwa sababu kwenye eneo la attacking ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonekana kuwa na pasi sahihi, zile pasi mpenyezo, penetration passes, au zile pasi za kurisk ambazo zinahitaji ubunifu na utulivu wa kiwango cha juu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo mwalimu anatakiwa pia aumize kichwa katika kugawa majukumu kwa wachezaji.